Taarifa nyingine ni kwamba Rais William Ruto anatarajiwa kuongoza mkutano wa pamoja wa Jumuiya ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika ya Mashariki Jumamosi hii mjini Dar es Salaam nchini Tanzania kujadili mzozo unaoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkutano huo unalenga kuwezesha mazungumzo kati ya wahusika wakuu wakiwemo Rais wa DRC na Rais wa Rwanda Paul Kagame ili kutafuta suluhisho la amani. Haya yanajiri huku Marekani ikiwataka raia wake kuondoka nchini humo mara moja, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Ben Kirui.
Mkutano wa mashauriano kati ya Rais William Ruto na Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa uliafikia kuandaliwa kwa mkutano wa pamoja wa Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC Jumamosi hii mjini Dar es Salaam, Tanzania. Mkutano huo unalenga kushughulikia mzozo unaozidi kuongezeka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Akithibitisha ratiba hiyo, Rais William Ruto alisema, nikimnukuu, Rais Samia Suluhu Hassan ameafikia kuandaa mkutano huu kwa ajili ya kujadili hali inayoendelea mashariki mwa DRC. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ikulu ya Nairobi, Rais wa DRC Felix Tshisekedi, ambaye hakuhudhuria mikutano ya EAC na SADC wiki iliyopita, amethibitisha kuhudhuria mkutano huo. Rais Ruto pia alieleza kuwa wakati wa mazungumzo yake na Rais Mnangagwa alifanya mashauriano na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Rais wa Uganda Yoweri Museveni na Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud. Mnangagwa, ambaye kwa sasa ndiye mwenyekiti wa SADC, atakuwa mwenyekiti mwenza wa mkutano huo pamoja na Ruto. Huku mzozo wa mashariki mwa DRC ukiingia katika wiki yake ya pili, ubalozi wa Marekani mjini Kinshasa umetoa tahadhari ya usafiri ukiwashauri raia wake kuondoka nchini humo mara moja. Tahadhari hiyo ikisema kuwa ubalozi wa Marekani mjini Kinshasa unazidi kupunguza idadi ya wafanyikazi wake walioko katika ubalozi. Ubalozi unashauri raia wa Marekani waliopo DRC kuondoka mara moja kwa kutumia njia za kibiashara. Wakati hali ikiendelea kuzorota mashariki mwa Kongo, waasi wa M23 wametangaza kusitisha mapigano ili kuruhusu misaada ya kibinadamu. Kundi hilo pia limeeleza kuwa halina mpango wa kuuteka mji wa Bukavu, mji mkuu wa jimbo la South Kivu, baada ya kuliteka jiji kubwa la Goma mashariki mwa Kongo wiki iliyopita. Haya ni huku mamia ya watu waliouawa kwenye mapigano ya punde zaidi nchini humo wakizikwa kwenye maziara ya pamoja. Waliofariki waliangamia kwenye mapigano ya waasi wa M23 mjini humo. Hadi sasa miili 120 imezikwa baada ya ripoti kuwa watu 773 waliuawa na 2800 kujeruhiwa. Vita hivi vimesababisha uharibifu mkubwa wa mali na zaidi ya watu nusu milioni wamepoteza makao yao. Serikali ya DRC inalaumu serikali ya Rwanda kwa kuwapa msaada waasi wa M23. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.